Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Amena.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Mbona kama mna kibaridi?
What is it like you are cold?
Amena. Mbona kama una kibaridi?
What does it feel like you're cold?
Amena. Je, uko nyumbani mwa Bwana ama umeenda sehemu tu ya kwenda kuomboleza?
Are you in the house of the Lord or you went to the funeral place?
Amena. Hapo uko ndani ya nyumba ya baba yako mzazi, jisikie uhuru wa kuwa mbele za Bwana.
Right here, you're in the house of your father.
Amena.
Feel free to be in front of the Lord.
Ili Mungu afanye kazi ndani mwako.
That way God can do in your life.
Maana ukinyamaza Bwana atajua kwamba hauna shida.
Because once you keep quiet, God will not know that you have a problem.
Amena. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Basi ninashukuru uongozi wote wa kanisa mahali hapa kwa kunipa tena na nafasi hii ya kulisha neno.
I thank the leadership of the church here for giving me an opportunity to preach.
Mungu awabariki sana.
May God bless you.
Amena.
Amen.
Na bila kuchelewa, maana muda wetu unakwenda.
Without wasting time, because of the time I've gone,
Siku ya leo kichwa ya neno ni ulizo.
today, the theme of the word is a question.
Ninauliza.
I'm asking.
Na wewe ndani mwako nitakuomba ufikirie, ujiulize, je,
And you, I'm going to ask you and think about it,
haya maneno yatakuwaje?
about these words, how they're going to be.
Amena. Maana mbele za Mungu,
Because in front of God,
Mungu anataka usimame pamoja na yeye. Amena.
God wants you to stand with Him.
Na siku ya leo kichwa neno inauliza,
And today, the theme asks,
kwa nini Mungu alichoma Sodoma na Gomora?
why God burnt Sodom and Gomorrah?
Amena. Nitauliza
I'm asking like this.
kichwa neno inauliza, kwa nini Mungu alichoma Sodoma na Gomora?
The theme is asking, why did God burn Sodom and Gomorrah?
Amena.
Amen.
Sasa hii hapo ni swali. Amena.
This here is a question.
Nitakuomba wewe kama vile mwanadamu
I'll ask you as a human being, ask yourself,
ujiulize, kwa nini Mungu alichoma Sodoma na Gomora?
why did God burn Sodom and Gomorrah?
Amena. Na ujiulize, je, wale walikuwa ni watu wa namna gani?
Ask yourself, what kind of people are they?
Amena.
Amen.
Kama Mungu aliwachoma, walimfanyia Mungu nini kusema Mungu awachome?
If God burnt them, what did they do to God? That way God can burn them.
Amena.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Basi tunaona kama vyombo viko mzuri, tutakwenda tutie hivi vyombo chini ili tupate kuhubiri vizuri.
Yes, we see these things, the instruments are not good.
Amena.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amena.
Amen.
Kichwa neno inasema ya kwamba
The theme says that
kwa nini Mungu alichoma Sodoma na Gomora?
why did God burn Sodom and Gomorrah?
Amena. Na wewe kama vile mwanadamu nitakuomba ujiulize, kama Mungu alichoma Sodoma na Gomora, wale watu walimfanyia nini Mungu kusema Mungu awachome?
You as a human being, come, I'm going to ask you, if God burned Sodom and Gomorrah, what did those people do to God? That way God can burn them.
Kwa nini wewe leo ungali mzima?
Why are you still alive today?
Kwa nini wewe Mungu hakukuchoma?
Why did God not burn you?
Amena.
Amen.
Tutakwenda kusoma katika kitabu ya Mwanzo
We're going to read a book of Genesis,
sura yake ya 18 mstari wa 20 mpaka 26.
chapter 18, verse 20 up to 26.
Mwingine atasoma pale pale kitabu ya Mwanzo
Another one will read right there on Genesis chapter 19,
sura yake ya 19 mstari wa 9 mpaka 19.
verse 9 up to 19.
Amena.
Amen.
Na mwingine atatayarisha ile kitabu ya Mwanzo sura yake ya 19 mstari wa 24 mpaka 26.
And another one will prepare the same book of Genesis, chapter 19, verse 24 up to 26.
Amena.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kuna mtu anaelewa pale?
Does anybody understand there?
Mmoja asome kitabu ya Mwanzo sura yake ya 18 mstari wa 20 mpaka 26.
One will read the book of Genesis, chapter 18, verse 20 up to 26.
Mwingine akamate ile kitabu ya Mwanzo sura yake ya 19 mstari wa 9 mpaka 19.
Another one will read the same book of Genesis, chapter 19, verse 9 up to 19.
Na mwingine atamalizia ile kitabu ya Mwanzo sura yake ya 19 mstari wa 24 mpaka 26.
And another one will finish the same book of Genesis, chapter 19, verse 24 up to 26.
Karibu kwa msomaji.
Welcome for the reader.
Mwanzo 18 mstari wa 20 mpaka 25. Tusome katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Bwana akasema, kwa kuwa Kilio cha Sodoma na Gomora kimezidi na dhambi zao zimeongezeka sana.
Amen. Haleluya.
Basi nitashuka sasa nione kama wanayotenda ni kiasi cha kilio kilichonijia, na kama sivyo nitajua. Basi wale watu wakatoka huko wakaelekea Sodoma, lakini Ibrahimu alikuwa akali akisimama mbele za Bwana. Ibrahimu akakaribia akasema, je, utaharibu mwenye haki pamoja na mwovu?
Biblia inasema seme, ngoja msomaji.
The Bible says that
Ibrahimu alimuuliza Mungu, je, Mungu utachoma wenye haki na wale ambao wasio na haki mbele zako?
Abraham asked God, so God, are you going to bind the righteous and those who are not righteous in front of you?
Amena.
Amen.
Ibrahimu alipewa kibali mbele za Mungu.
Abraham had a passport to God.
Ni mtu ambaye Mungu amempenda sana.
It's a person that God loves so much.
Ibrahimu akauliza Mungu, je, utaadhibu, utahukumu wenye haki na wale ambao wasio na haki?
Abraham asked God, how are you going to punish? Are you going to condemn the righteous and those who are not righteous?
Endelea msomaji.
Continue to read.
Huenda wakawapo wenye haki 50 katika mji ama 50. Utaharibu wale utauacha wala utauacha mji kwa ajili ya hao 50 wenye haki waliomo?
Mungu, Ibrahimu akamuuliza Mungu aseme, kwa hii nchi ya Amerika pakishakuwa watu tu sekanti ambao wenyewe wanakuabudu, je, utaendelea kuichoma ile Amerika ama hautaichoma?
Abraham asked God, in this country of USA, if there's 50 people that worship you, so are you going to continue to burn USA? Or you're not going to burn it?
Tusikilize Mungu alimwambia nini.
Let's listen to what God told him.
Asha, usifanye hivyo ukamuue mwenye haki pamoja na muovu. Mwenye haki awe kama muovu, hasha ama hapana. Muhukumu ulimwengu wote asitende haki? Amen. 19 mstari wa 9
Amen.
inasema hivi:
Inasema
It says,
wakasema,
wakasema.
they said,
ondoka hapa.
Amen.
Kisha wakanena, mtu huyu mmoja amekuja kwetu kuketi hali ya ugeni, naye kumbe anataka kuhukumu.
Amen.
Basi tutakutenda wewe vibaya kuliko hao. Wakamsonga sana huyo mtu, huyo Lutu, wakakaribia wauvunje mlango. 10. Lakini wale watu wakanyosha mikono yao wakamwingiza Lutu kwao nyumbani, wakaufunga mlango. Kisha wakapiga hao watu walioko wakubwa hata wakachoka kwa kutafuta mlango.
Achia pale msomaji.
Amen.
you may stop right there to read.
Acha rukia mpaka rukia ku 24 mpaka 26.
Can you jump to 25, 26?
20 mstari wa 24 mpaka 26.
Amen.
Ndipo Bwana akanyosha juu ya Sodoma na juu ya Gomora kiberiti na moto toka mbinguni kwa Bwana, akaangusha mji hiyo na bonde lote na wote waliokaa katika miji hiyo na yote yaliyomea katika nchi ile.
Amen.
Lakini mkewe Lutu akatazama nyuma yake, akawa nguzo la chumvi. Amen.
Haleluya kanisa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kuna mtu ambaye ameelewa neno?
Does anybody understand the word?
Amena.
Amen.
Sodoma na Gomora ni hii dunia ambayo tunaishi leo.
Sodom and Gomorrah, this world that we live in today.
Amena. Sodoma na Gomora ni nchi nyingine, ni kama vile unaweza kusema kwa mfano ni Canada na Amerika.
Sodom and Gomorrah, it's another country. It's like you can say, for example, it's Canada and USA.
Amena. Yote siko mwa hii dunia moja.
All in one world, right?
Sasa ikabidi hao watu walikuwa ni watu ambao wanafanya dhambi usiku na mchana.
And it was these people who committed sin every day and night.
Sodoma na Gomora walikuwa ni watu ambao hawaogopi Mungu.
Sodom and Gomorrah, they were people who are not afraid of God.
Amena.
Amen.
Walikuwa wakifanya mambo ya dhambi usiku na mchana.
They're doing a lot of things of sin.
Sodoma na Gomora ndipo mahali ambapo kulianzisha hawa watu wanaitwa wagei kwa siku ya leo.
Sodom and Gomorrah is a place where started these people who are called gay of God.
Hawa watu wanaitwa wa lesbian kwa siku ya leo.
These people called lesbian today.
Maana hao ndio watu ambapo mahali ambapo walianzia.
Those are the people, that's where they started from.
Amena. Katika Sodoma na Gomora.
In Sodom and Gomorrah.
Mwanaume kwa mwanaume wakifanya tendo la ndoa.
A man to man committing act of marriage.
Mwanaume kuna mwanamke mnyumba, lakini hajali mwanamke, anaenda kufuata mwenzake mwanaume.
A man has a wife in a house but does not care about the wife. He goes to follow another man and he sleeps with her.
Ndiye banalala na yeye. Na tena balikuwa wanafanya hadharani mbarabara.
And then they do it on Publicly.
Kama hivi wanaweza kuwa hapo nje, unaona wanafanya mapenzi hapo barabara uko unaona.
Like right there on the street outside, they will do an act right there.
Amen. Walikuwa hawamwogopi Mungu.
They were not afraid of God.
Walikuwa hawana hofu ya Mungu.
They had no fear of God.
Walikuwa ni wenye dhambi usiku na mchana.
They were sinners day and night.
Kusema uongo ni wenyewe, kuchukiana ni wenyewe, kupigana ni vyao.
To speak lies, they were the one. To hate each other, they are the one. To fight, they are the one.
Kila namna yote ya dhambi ilikuwa ni yao.
Every type of sin, it was theirs.
Sasa ikabidi Mungu akaangalia akasema kwamba hawa watu dhambi inazidi kuwa mingi, na nikiwacha hivi dunia yote itaharibika.
And it was God saw and said, these people, their sin have non-stop increased. If I leave it like this, the whole world will be destroyed.
Mungu akasema, ndio maana ukiangalia katika kitabu ya Mwanzo, Mungu anasema kwamba eti roho yangu haitashindana na mwanadamu kamwe.
And God said, that is why if you see in the book of Genesis, God says that my heart is not going to compete with a human being.
Amena.
Amen.
Kwa sababu mawazo ya mwanadamu anawaza ubaya kila siku.
Because the mind of the human being, it's a bad mind of the day.
Mungu akasema nitaenda kuangamiza Sodoma na Gomora.
And God said, I'm going to destroy Sodom and Gomorrah.
Lakini kulikuwa mtu ambaye anaitwa Abrahamu.
But there was a person who was called Abraham.
Abrahamu alipewa kibali mbele za Bwana.
Abraham was given an opportunity to God.
Wakati Mungu akisema hivyo, Ibrahimu akakuja mbele za Mungu akamwambia Mungu, je, ukikutana ndani ya ile nchi ya Amerika pako ndani wa Kristo sekanti wenyewe wanakuabudu, wanakuheshimu, hawafanyi dhambi, je, ungali utachoma ile mji?
When God said that, Abraham came in front of God and told God, how can you find in that country there is 50 Christians that praise you, they respect you, they don't commit sin. So are you still going to burn it down?
Mungu akasema sitaichoma.
And God said, I'm not going to burn it.
Amena.
Amen.
Kwa hiyo kumbe watu ambao wanaomwabudu Mungu, watu ambao wanaomheshimu Mungu, Wakristo wanakuwaka na kibali mbele za Mungu.
And for that, and those people who worship God, that are people who respect God, Christians, they have a passport to God.
Amena.
Amen.
Wewe Mkristo uko na kibali mbele za Mungu kuliko mpagani.
You as a Christian, you have a passport in front of God, rather than a pagan.
Amena. Mkristo chochote kiomba inafika mbele za Mungu.
A Christian, whatever they pray for, it goes to God.
Lakini huyu mpagani akiomba maombi yake inaenda hivi.
But this pagan, when they pray, their prayers goes like this.
Amena. Haleluya.
Amen.
Ni kelele mbele.
It's a noise in front of.
Amena. Kwa hiyo Mungu, Ibrahimu akasema tena, Mungu, je, pakiwemo basi watu hata wa 10 tu, wa 10 tu mwa ile Kanada na Amerika, je, ungali utaichoma?
And for that, God, Abraham said to him, God, so if there is like maybe 10 people, only 10 people, in that Canada and USA, are you still going to burn it?
Mungu akasema hapana, sitaichoma, nitaiacha.
And God said, no, I'm not going to burn it.
Amena.
I'm going to leave it.
Lakini katika
But within that
ile mji Amerika na Kanada, palikuwa mtu mmoja tu ambaye alikuwa akimwabudu Mungu vizuri, na jina lake ni Lutu.
city of USA and Canada, there's one person. Only one person who worshipped God. And his name was Ruth.
Amena. Na yeye alikuwa mtu ambaye akimheshimu Mungu vizuri.
And he was a person who respected God.
Wakati Mungu alitaka kuichoma, Mungu alituma malaika wake wakaenda kwa Lutu, wakamwambia, leo tunakuja nyumbani kwako, tunakuja kukupasha habari njema.
When God wanted to burn it, God sent his angels and went to Ruth and told him, today we're coming to your house. We're coming to give you a good news.
Bwana anasema umepewa kibali mbele zake.
And God says, you are given a passport in front of him.
Bwana akasema wewe ni mkamilifu mbele zake.
God said, you are righteous in front of him.
Mungu anataka kuharibu hii dunia, hii mji Mungu ataharibu, lakini wewe Mungu hatakuharibu.
God wants to destroy this world. This city, God wants to destroy it. But you, God will not destroy you.
Amena.
Amen.
Kwa sababu gani? Alikuwa akimheshimu Mungu, alimpenda Mungu vizuri.
Why? Because he respected God.
Amena.
He loved God well.
Alikuwa sio mtu mwenye dhambi.
He was not a sinner.
Amena. Kwa hiyo ikabidi Mungu akamwambia malaika zake, nendeni mumtoe pale.
And for that, it was for God to tell his angels, go to there.
Wakati malaika walifika pale, kwa sababu walikuja kivaa mwili wa binadamu, walikuja kivaa mwili wa damu na nyama, wakaenda kwa Lutu.
When angels reached there, because they came dressed like a human being, they came in a flesh as human, they went to Ruth.
Wakati walipoingia, watu wa ile mji walikuwa walishakamata mpango.
When they got there, the people in the city, they had a plan.
Kila mgeni wowote akiingia ndani ya ile mji, kama ni mwanaume, ni lazima watamfuata kwenye iko na wanaenda wanalala na yeye.
Whoever visitor comes to the city, if he's a man, they must follow him wherever he is, and they must sleep with him.
Amena.
Amen.
Hiyo ndio ilikuwa historia yao, hiyo ndio ilikuwa desturi yao.
That was their story. That was their habit.
Sasa wakati wa malaika walifika hapo, wale watu wakajua, wakaenda kwa Lutu, wakabisha mlango.
When the angels got there, those people, they knew. They went to Ruth. They started knocking.
Lutu, Lutu, fungua, wale watu ambao wamekuja kwako watoe nje, twende tukadili nao.
Ruth open. Those people who came to you, get them out. That way we can do with them.
Lutu akatoka nje akasema, ndugu zangu, tafadhali, hawa ni wageni, msiwafanyie vibaya, lakini niko na binti zangu wawili ambao hawajawahi kulala na mwanaume, hawamjui mwanaume, nitawapatia, nenda mkawafanye jinsi mnataka, lakini hao wageni msiwashike.
Ruth came outside and said, my fellow, please, these are my visitors. Don't do anything evil to them. But I got two daughters that they never slept with a man. They don't know a man. I'll give it to you. Go and do whatever you want. But my visitors, please don't touch them.
Lakini wale watu wakasema, hatuwataki wale, hatutaki binti zako, tunataka hao wageni tukadili nao.
But those people say, we don't want your daughters. We don't want your daughters. We want the visitors so we can deal with them.
Wakati Malaika wa Mungu walijua kwamba Lutu yuko kwenye shida, walimnyangula Lutu wakamweka ndani ya nyumba na wakafunga mlango.
When the angels knew that Ruth is in trouble, they lifted him and put him in the house. And they closed the house.
Wale watu walikuwa hapo hapo wakisukuma mlango, lakini malaika wa Mungu waliwapiga wale watu kwa upofu, waliwapiga kwa upofu.
And those people were starting pushing the door by the angels of God. They beat them up. They gave them the blindness.
Niko sasa watu hawanisikie vizuri.
It's like people that don't hear me well.
Watu ambao walikuwa wakimgonga Lutu pale walikuwa kama ni watu sekati, lakini miujiza ya Mungu, kwa sababu Lutu ni wa Mungu, malaika waliwapiga wale watu wote kwa upofu na hawakuona kitu yote.
People who were hitting Ruth's door, they were like 50 people. But the miracles of God, because Ruth is of God person, the angels beat up those people by blindness, and they did not see anything else.
Amena. Ikabidi malaika wakamwambia Lutu, hatuna muda, muda wote naenda, shika mke wako, shika binti zako, nenda kwa wanaume ambao walioa binti zako, nenda kawaambie hatuna muda, twende.
It made angels, they told Ruth, we got no time right now, we leaving. Get your wife, your children, go to the men who married your daughters and tell them, we got no time, let's go.
Lutu akaenda kuambia wakwe zake, Mungu anatuambia twende, anataka kuchoma hii mji, hatuna muda.
Ruth went to tell them, or the in-laws, let's go. They're about to burn the city, we got no time.
Ikabidi wake zake na Lutu naye akiwa kama anababaika, akiwa kama anasita.
And it was his family, they like worried. He was like doubting, and the angels did not delay.
Malaika hawakuchelewa, maana wanaenda na muda wa Mungu.
Because they are going with the time of God.
Muda wa Mungu ikienea, hakuna mwanadamu atapinga.
When the time of God reaches, there's no human being who going to doubt.
Muda wa Mungu ikienea, hakuna yeyote ambaye atakuzuia, maana Mungu yeye anaweza kila kitu.
When the time of God reaches, there's nobody who's going to block you. Because God himself is able.
Ikabidi malaika wakamwambia Lutu, jiandae twende.
It was the time that angels told Ruth, prepare yourself so we can leave.
Wakaona kama Lutu anakawakawa, walimkamata mkono Lutu na mke wake na binti zake wawili, wakawanyangula wakawatoa nje ya mji.
And they saw Ruth was delayed. They hold their hand and his wife and the daughters too, and they lifted them and put them outside the city.
Amena.
Amen.
Ilipofika ya muda, wakamwambia Lutu, tafadhali, utakaposikia kilio huku nyuma, utakaposikia kelele huku nyuma, tafadhali usigeuke nyuma, maana ukigeuka nyuma utakufa.
When they reached the time, they told Ruth, please, when you hear the cries in the back, when you hear the noise in the back, please do not turn around. Because once you turn around, you're going to die.
Ikabidi Lutu akasema, umeniponya katika ajali, siwezi geuka nyuma, siwezi angalia nyuma, mimi ninaangalia mbele, maana huku mbele kuna uzima wa milele, maana huku mbele ndipo majibu yangu ipo, maana huku mbele ndipo chemchemi ya uzima lipo, maana huku mbele ndipo ambapo nitamwona Mungu.
It was for Ruth to say, you saved me from the accident. I cannot turn around. I cannot look behind. I'm looking forward. Because forward is life. Because in the front, that's where my answers are. Because in the front, that's where the source of life is. Because in the front, that's where I will see God.
Haleluya.
Amen.
Lutu akaenda mbele, hakuangalia nyuma.
Ruth went forward, did not look in the back.
Lakini mtu ambaye haiko wa Mungu, haiko wa Mungu tu.
But the person who is not of God is not of God.
Neema kama haiko yako na haiko yako tu, hauwezi kuenea neema ya mtu, hauwezi kupima kusurvive kwa neema ya mtu mwingine.
If grace is not for you, it's not for you. You cannot go in the grace of another person. You cannot weigh on the other person's behalf.
Mke wa Lutu akazania kwamba Mungu anamtania, wakati Mungu alishusha sasa mvua ya moto, Mungu alichoma kibiriti ndani ya Sodoma na Gomora, watu wakaanza lalamika, ndio wakakumbuka Mungu iko, wakaanza kulia, wakalungula na moto.
The wife of Ruth thought that God was joking with her. When God brought the rain of fire, when he placed the fire upon Sodom and Gomorrah, people started crying. And then they remembered God is there. They started crying. They started burning by fire.
Mpaka leo tunavyoongea, Sodoma na Gomora, hiyo nchi ipo, hakuna mtu anaishi yako, ni jua kabisa, huwezi ukaendeko.
And they said, until today we speak, Sodom and Gomorrah, that country is there. There's nobody who lives there. It's just the sun. Only the sun, you cannot go there.
Amena. Mpaka leo ipo.
Until today, it's still there.
Amena.
Amen.
Kwa hiyo mke wa Lutu aliposikia kilio akageuka nyuma.
And for that, the wife of Ruth, when she had the cries, she turned around.
Alipogeuka nyuma akamwasi Mungu, alimdharau Bwana, alidharau amri ya Bwana.
When she turned around, she doubted God. She disrespected God. She disrespected the word of God.
Mungu alimupa amri ambayo iko easy na simple.
And God gave her the promise that if you want to live, do not turn around.
Alimwambia ukitaka kuishi usiangalie nyuma. Amena.
Amen.
Mke wa Lutu hakusikia neno la Mungu, akageuka nyuma.
And the wife of Ruth did not listen to the word of God. She turned around.
Alipogeuka nyuma akageuka jiwe la chumvi.
When she turned, she turned to be a salt.
Amena. Haleluya kanisa.
Amen.
Lutu akaendelea.
Ruth continued.
Kwa hiyo ndio maana wakati niliposoma hapo nikajiuliza, nikasema Bwana akanifungulia, nikasema hapa, acha nichangie na wenzangu hii neno, maana hii ni neno ambayo itatusaidia sana.
That is why when I'm reading here, and then ask myself, God opened and then say here, let me share with my fellow this word, because this word is the word that's going to help us.
Haleluya. Kwa hiyo na mimi ninauliza, kichwa neno inasema hivi, kwa nini Mungu alichoma Sodoma na Gomora?
And that's why I'm asking you too. The theme of the word says, why did God burn Sodom and Gomorrah?
Ni kwa nini?
Why?
Haleluya.
Amen.
Kwa Kwa sababu ya dhambi.
Because of sin.
Amina.
Amen.
Kwa hiyo na wewe mwanadamu wa leo, Mungu alikupa amri zake.
For you, a human being of today, God gave you the commandments, gave you 10 commandments, and said, these commandments, if you hold them and read them, you will live forever.
Mungu alikupa amri 10. Akasema hizi amri ukishazikamata, ukizisoma utaishi milele. Ukizishika utaona uzima milele.
If you hold them, you're going to see the eternal life. If you hold them, you're not going to see hunger.
Ukizishika hautaona njaa kamwe.
If you hold them, you're not going to see problems at all.
Ukizishika hautaona masumbuko kamwe, bali utaishi milele kwa neema yangu.
But you're going to live forever on my sake.
Amena. Sasa wanadamu wa leo, je, unashika amri za Mungu?
And today's human beings, are you taking the 10 commandments?
Amena. Amri za Mungu unaziheshimu?
The commandments of God, are you respecting them?
Haleluya. Acha nikwambie, mke wa Lutu alizarau amri ya Mungu, akageuka nyuma, akageuka jiwe la chumvi.
Let me tell you, the wife of Ruth, she looked down on the commandment and she turned around, became a stone of salt, and God punished her.
Amena. Mungu akamwadhibu. Kwa hiyo na wewe mwanadamu, kumbuka Mungu anakuambia kwamba usifanye kazi yoyote siku ya Sabato, usifanye kazi yoyote.
And you human, remember God is telling you that do not do your work on Sunday. Do not do any work on that day of God.
Hiyo siku ya Mungu ni siku takatifu, ni siku ya kwenda kanisani na ukaniabudu mimi.
It's a holy day. It's a day to go to church and worship God.
Haleluya.
Amen.
Je, wanadamu wangapi wanaheshimu hiyo amri?
How many human beings respect the day?
Amena. Angalia hapa tuko watu wangapi?
Look at here, how many people are we?
Amena. Sasa hivi watu ambao wanajaa makampani sasa hizi, watu ambao wanajaa kwenye makazi sasa hizi ni watu kushinda hata ambao wako ndani ya kanisa.
Right now, people who are filled in the company, people who are at work right now, it's a lot of people more than we are here.
Amena. Nauliza swali, watu kama wale Mungu atakuwa na huruma nao?
I'm asking a question. People like those, will God have forgiven or forgive them?
Amena. Ninauliza swali kanisa, watu kama hao Mungu atakuwa na huruma nao?
I'm asking a question to church. People like that, will God have mercy on them?
Amena. Haleluya.
Amen.
Mungu hatakuwa na huruma nao.
God will have mercy, not have mercy on them.
Mungu hatamwambia seme niko na mabili ya mingi, niko na house, niko na gari na vyote ni vya deni, ni lazima nivilipe.
You're not going to tell God, I have a lot of bills. I have a house. I have a car. And everything is on credit. I must pay for them.
Hatusemi kama vya deni ni mbaya.
We don't say, oh, credit is bad.
Hapana, vya deni haiko ya mbaya.
No. Things of credit is not bad.
Amena. Lakini Mungu
But God says,
anasema, wanasema hivi Kiswahili, kuku inakula kadiri na mdomo yake.
they say in Swahili, that the hen eats according to its mouth.
Amena. Kitu ambacho ni akabambi hivi, kuku haiwezi kimeza.
Something big like this, a hen cannot eat it.
Amena. Kwa hiyo Mungu anasema siku sita fanya kazi zako, lakini siku ya Sabato ni siku ya kwenda kanisani na kwenda kuniabudu mimi.
And for that, God says, 6 days, all your work. But the Sabbath day, a day to go to church and go worship me, God.
Amena. Haleluya kanisa.
Amen.
Kwa hiyo watu wote ambao wako kwenye makampani, watu wote ambao wako ndani ya kazi, siku ya Sabato hawana, Mungu hana huruma juu yao.
And for that, people who are in a company, people who are at work, a day of Sabbath, God has no mercy upon them.
Mungu hana huruma juu yao.
God has no mercy upon them.
Kumbuka mke wa Lutu, Mungu hakuwa na huruma na yeye.
Remember the wife of Lot. God did not have mercy on her.
Alimwambia ukitaka kupona usigeuke nyuma.
He told her, if you want to be saved, do not turn around.
Amena.
Amen.
Lakini alizarau sauti ya Mungu, akageuka nyuma, akageuka jiwe la chumvi.
But she disrespected the voice of God and she turned around.
Amena. Kwa sababu alimwasi Mungu. Kwa hiyo na wewe mwanadamu, Mungu anasema penda jirani yako kama jinsi unavyojipenda mwenyewe.
Because she looked, and you, human being, God is saying, love your neighbor the way you love yourself.
Penda jirani yako kama jinsi unavyojipenda mwenyewe.
Love your neighbor the way you love yourself.
Wangapi wanapenda jirani zao?
How many people love their neighbors?
Amena.
Amen.
Amena.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Huyu hapa ni ndugu yangu. Amena.
Right here is my brother.
Huyu ni rafiki yangu.
This is my friend.
Kwa hiyo nikimwona yeye, labda tuseme amekuwa vichwa mbio mbio, akasahau akavaa kiatu ya mashaje, na mimi nikishamwangalia nitakuja nimwambie kwa pole, ndugu yangu ulivaa viatu ya mashaje.
If I see him, maybe he was rushing and he forgot he put opposite shoes. And me too, I will see him, I'll be like, brother, you pull the wrong shoes.
Amena. Kimbia ukabadilishe.
And you go put and change it.
Amena. Na watu wasisikii.
And nobody will hear that.
Hii ni upendo, mimi nampenda.
That is love that I love him.
Lakini sio vaa viatu ya mashaje, ni kwa kwanza kutangaza watu.
But for us of today, you go to tell the people.
Ninaenda.
And you go.
Angalia pale, angalia mwenzako.
And you see your brother over there, he got no shoes, huh?
Hana viatu ule. Ule hana kitu.
He got nothing.
Amena.
Amen.
Unaenda kwa mwingine.
You go to another one.
Mama angalia.
Mama, you see?
Ule mwenzako alivala kitambala kutoboka.
The sister of yours, she got ripped kitambala.
Amena.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hiyo haiko upendo.
That is not love.
Tuko ndani ya kanisa.
We are in church.
Hapa ni mahali patakatifu pa Bwana, ni mahali pa upendo.
This is a holy place of God.